Kampuni ya ujenzi ya Suma JKT katika kuendelea kuboresha utendaji kazi imenunua mtambo concrete batching plant, pia imenunua concrete trucks mixer na concrete trailer pump kutoka katika kampuni ya China Railway Service Group Tanzania Trading Company Limited. Mtambo huu utaiwezesha kampuni ya ujenzi kuzalisha zege na kusambaza katika miradi inayoitekeleza na pia kuuza kwenye miradi inayotekelezwa na wakandarasi wengine hapa jijini Dodoma. Mtambo wa kuzalisha zege, magari ya kubebea zege na pampu ya kusukumia zege yalipokelewa na Suma JKT makao makuu tarehe 16 Januari 2023 na kusafirishwa kwenda kuja hapa Mwangaza Dodoma kwa ajili ya kusimikwa, na zoezi la usimikaji hadi kufikia tarehe 22 mwezi Mei 2023 lilikamilika kwa asilimia 95. Jumla ya gharama ya ununuzi wa mtambo ilikuwa ni dola za Kimarekani 573 na 480 pamoja na VAT, ambao sawasawa na fedha za Kitanzania bilioni 1 milioni 349 971 na milioni 349 laki tisa na sabini na moja na mia tisa ishirini. Katika hizo mtambo wenyewe ambao ni batching plant unagharimu dola za Kimarekani dola 190,000, na magari matatu kwa ujumla yanagharimu dola 216,000 na concrete pump inagharimu dola 80,000. Uwezo na sifa za plant, concrete batching plant ambayo tunaiona hapa mbele. Mtambo huu unahusisha mashine zifuatazo: mixing layer, metering integrated layer, gate for aggregates, lifting mechanism, water and additive supplying system, air supplying system, cement silos, hanging chain, screw conveyor sling, lighting load assembly and electrical system ambayo imehusishwa pamoja. Pia mtambo huu una uwezo wa kuzalisha zege kiasi cha cubic mita 60 kwa saa moja. Magari haya yana uwezo wa kubeba cubic mita 8 kila moja. Pampu tulionunua ina uwezo wa kusukuma zege kwa ukubwa wa mita cube 40 kwa saa moja. Pia ina uwezo wa megapascal 8 mpaka 13 kutokana na uzito wa mzigo. Gharama kuu ambazo zilitumika kufanya mobilization pamoja na kujenga miundombinu ni shilingi milioni 128 laki nne na sabini na mbili na 930.
Leo ninayo furaha kuona shirika lako limeweza kutimiza mojawapo ya mipango ya shirika kwa mwaka wa fedha 22/23 kwa kununua hii mitambo kama inavyoonekana hapo mbele: concrete batching plant moja, concrete truck mixer tatu pamoja na concrete pump idadi moja lenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1.349. Afande mgeni rasmi, nipende kutoa rai kwa watendaji wa shirika kuendelea kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kuleta tija inayotarajiwa. Aidha, niwatake wasimamizi wa mradi huu kuhakikisha wanasimamia kwa umakini ili uweze kuzalisha kwa faida.
Tunapoona maendeleo makubwa kama haya ndani ya shirika, tunafarijika na kufurahi kwamba yale ambayo tunashauriana katika vikao yanatekelezeka na yanaleta tija kwa shirika. Kwa kweli katika kipindi cha miaka miwili kampuni au shirika limeweza kuwa na zana mbalimbali na lengo kubwa lilikuwa ni kujitosheleza kwa zana. Hii mitambo ambayo unaenda kuifungua leo itaongeza thamani katika shirika kwa kuwa na ubora wa bidhaa zitakazozalishwa, urahisi wa upatikanaji wake, gharama za uzalishaji zitapungua, Na pia muda wa uzalishaji utapungua kuliko ulivyokuwa pale mwanzo.
Kimsingi JKT sasa hivi tuko kwenye maadhimisho, tunaelekea miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa tarehe 10 Julai mwaka 1963. Sasa hivi muda sio mrefu, siku chache zilizobaki tutatimiza miaka 60. Lazima tuonyeshe utofauti kati ya mwaka 1963 na mwaka 2023. Tulianza tukiwa mambo yetu yakiwa manyo sana. Mashambani tunaingiza vijana wa kutosha, kila mtu na jembe ili tuweze kupata mazao. Lakini sasa tunaelekea, tuko kwenye karne nyingine tofauti na tulivyokuwa wakati JKT inaasisiwa. Hii ni karne ya sayansi na teknolojia. Habari za vijana kujazana shambani zimepungua. Sasa hivi tuna mitambo mashambani. Kampuni yetu ya Suma JKT Construction Company Limited ilianza kama sehemu ndogo, department ya construction ambayo ilikuwa inadili na kufanya ukarabati. Lakini sasa hivi Suma JKT Construction Company Limited ni class 1 katika building construction Tanzania. Class 1 lazima uwe na mitambo ya kutosha. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa mwelekeo huu tunaokwenda nao. Mwelekeo wetu ni kuwa na mitambo zaidi. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu. Ninaamini mitambo ya namna hii tutaendelea kununua kwa wingi ili kampani yetu iwe ya kisasa zaidi. Aidha, na ningependa nichukue wasaa huu mimi kuendelea kuishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Serikali hii imeendelea kutuamini, inatupa kazi, na ndio maana mnaona sasa sisi tunapambana ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitambo ili tuweze kuzitekeleza kazi hizo kwa ufasaha, kwa wakati na kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa kuwa na imani na sisi. Kwa imani hii tunayopewa na serikali, watendaji wote wa Suma JKT lazima tuonyeshe kwamba wale wanaotuamini hawajakosea kutupa majukumu. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba imani ile ile ambayo serikali inatuamini na sisi tuendelee kuonyesha kwamba tuko tayari kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali ya serikali. Tufanye kazi kwa wakati, kazi zenye viwango kama ambavyo tunafanya siku zote. Kwa hiyo tuendelee kuwa na bidii katika majukumu yetu ya kila siku. Mitambo hii katika upya wake itaonekana inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ili iendelee kufanya vizuri, lazima tuhakikishe kwamba tunaitunza. Maintenance yake inafanyika kwa wakati ili mitambo hii iendelee kuwa na tija katika shirika. Kwa hiyo niwasihi sana tutakao wakabidhi dhamana ya kufanya kazi na mitambo hii waitunze na wahakikishe kwamba vile vitu vya msingi vinavyotakiwa, inatakiwa kufanyiwa service baada ya muda fulani, ifanyiwe service. Sio tu kwa sababu inaendelea kuzalisha, wewe unaendelea tu kutumia. Hizi ni mashine, kuna wear and tear. Kwa hiyo ni washauri sana watakaopewa majukumu ya kumanage mtambo huu. Ili sasa ni agizo, Mitambo hii itunzwe.